Wizara ya Afya inaelekea kutekeleza jukumu maalum la kuchagiza au kuongeza kasi ya matumizi ya chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi nchini kupitia fursa ya maadhimisho ya wiki ya chanjo kitaifa, ambapo kwa mwaka huu wiki ya chanjo kitaifa itaanza tarehe 22 mpaka 28 April, kwa maana ya mwezi huu wa 4. Na kwa kuwa wiki hiyo ya chanjo inalenga kutoa msisitizo, kutoa elimu, kuhamasisha na kuongeza mwitikio wa jamii kuhusu chanjo zinazotolewa dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, Wizara ya Afya tunaona ni fursa muhimu kutumia wiki hiyo kuweka uhamasishaji mkubwa kuhusu chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, yani HPV vaccine. Tunafanya hivyo kwa sababu kubwa mbili ambazo pia naamini zimeainishwa kwenye wasilisho. Chanjo ya HPV imeendelea kutolewa nchini kwa kipindi kirefu sasa, na kwa wakati huo tumebaini uwepo wa mwitikio mdogo hususan kwa dozi ya pili ya chanjo. Kwa utaratibu wa mwanzo, chanjo ilikuwa inatolewa kwa dozi mbili, dozi ya kwanza na ya pili. Tulikuwa tunatoa kwa watoto wenye mabinti, watoto wenye umri wa miaka 14 ambao ni wasichana kwa maana ya mabinti, na wengi tulikuwa tunawapata wakiwa shuleni. Kama mnavyofahamu, sera za elimu, watoto wanaanza darasa la kwanza na miaka 7. Kwa hiyo miaka 14 tulikuwa tunampata akiwa yupo darasa la 7 au form 1 walio wengi. Kwa hiyo kukawa kuna namna ambavyo tunawakosa. Ukimpata shule ya msingi, wakati mwingine kumtafuta dozi ya pili unaweza usimpate. Kwa hiyo kukawa kuna mwitikio ambao ni mdogo kwa kipindi kirefu na kutokufikia malengo yaliyokuwa yanatarajiwa, hususan kwa dozi ya pili ya chanjo hii ya saratani ya mlango wa kizazi.